Mgeni wetu anataka kwenda kwa shughuli zingine za kimaendeleo, lazima tuweze kumpatia nafasi. Wananchi, yeah. Isa zipo. Haya basi, wanachama wa Neema, sinaona tusherekee na mheshimiwa wetu, alafu ndio aongee kidogo na sisi. DJ tafadhali, hebu kidogo tumwamshe kidogo mheshimiwa wetu, alafu ndio ataongea yale ambayo ametuletea.
Basi tunatembea tafadhali, tunatembea tembea, tunatembea, sio tutembee polepole. Leo kumekucha, tunainua miguu.
Yes, namna hiyo. Hapana chezea Mrs. Fundi eh? Aini.
Hey, hey!
Wewe. Chezea Mrs. Fundi wewe.
Chezea Zanzibar wani we, watoto wa MC Du wanamwita Mariam Juma sambamba na Fatuma Jaku pamoja na mama yao Sabaha Moichacho.
Watoto wanoma, watoto wanoma.
Cheza
Hapana chezea watoto wanema. Hapana chezea Mrs. Fundi. Wewe. Ai. Twende. Twende, twende, twende. Zungusha namna hiyo. Wewe umetaka Mrs. Fundi. Wewe. Ai.
Tafadhali cameraman njoo huku. Mwenye boksi tafadhali lete boksi kwa meza. Cameraman tafadhali njoo huku. Wanachama tafadhali na wanachama tafadhali na wahitaji wanachama kidogo.
Raha hizi tamu zinapatikana Action Music International.
Cameraman tafadhali njoo huku. Wanachama kidogo.
Asante sana, karibu sana.
Basi
Wana Neema Isa ziko. Mbona maiki hainitaki labda hii? Naona leo nimekuja
sababu nilikuwa nimesimama hapo kwenye ulinzi wangu.
Halo. Kwa hiyo kina mama, mimi nimekuja kuwatembelea. Nilikuwa sina maneno mengi ya kuzungumza. Najua niko kwenye msiba. Juzi juzi mke wangu alifelewa na babake ambaye alioa mamake. Sasa najiona na mimi pia bado niko katika hali ya msiba. Na nilikuwa na marafiki siwezi kuja, lakini nikakaa nikafikiria nikasema wacha niende niwaone hao.
zangu nikawasimamisha
Na mimi
naongea hapa
kwa masikitiko makubwa sana. Nyinyi kina mama, haja yenu nyinyi mnataka kusaidiwa ama mnataka maneno tu? Mnataka kusaidiwa?
Safari hii mtatufuata tuwaambie wapi tuelekee.
Kweli kweli baba, kweli.
Tuko pamoja? Wacha nitoe 5,000 kwanza.
ya gavana
Nisije nikasahau.
Usinene ukamara.
Tajiri wa Kidigo.
Ngapi hizo? 5 kama kawaida yake, labda leo kama atakuwa ameongeza. Njoo tena.
Wajikalia ovyo tu.
Kuja huku.
Hii hapana karatasi. Na kama unataka kuiga iga. Hao wanataka pesa.
Hawa hawataki maneno
tu. Uwape maneno na uwape pesa.
Sio za umma ovyo.
kuzunguka na kucheza na pesa This is my personal money. Hii hapana Tu.
pesa ya mtu.
Hii sio pesa ya kaunti, hii ni pesa yangu mimi mwenyewe. Alafu gavana anauliza yule pesa natoa wapi? Maana hataki ni wapi akisema namna hiyo. Wivu wake basi ajinyonge mwenyewe. Na nitawapa na waulize pesa natoa wapi, na nitaendelea kutoa. Serikali ndio itachunguza mimi. Where I'm getting my money, but not him. Hii ya Achani tatu. Kawaida yake Achani ni tano. Leo pengine ataongeza, maana zimeletwa zake na mnaziona ziko wapi. Kuna jamaa mwingine anaitwa Kiporomodo, anasema anataka ubunge na yake pia imeletwa leo, na mimi kabla yake haijaletwa namtolea na yeye tano. Wacha washerekee, alafu msherekee hizo zao hapa. Wanaona labda sisi ni maziwa lala. Sisi hapana maziwa lala. Utaanguka bure hapo ulipo. Tano. Sasa nakupa nyingine hesabu hiyo. Hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huyo alionipa nimuongezee bado? Hebu semeni nimuongezee. Ngapi hiyo? 8, 9, 10. Bado nimuongezee? 11, 12. Bado nimuongezee? 13, 14. Utaumia sana, pole. Ngapi hiyo? 15. Nimuongezee? 16. Nimuongezee? 17, 18. Nimuongezee? 19. Hiyo ngapi? 20. Huyo ni first lady. Leo amepunguza mfuko wake, maana kila siku anatoa 30.
Basi bado inatosha.
Anawaambia amefelewa, lakini mchukue hiyo 20. Mko radhi? Na leo hapa niko peke yangu. Hao watu wawe 100, lakini hawawezi hii chuma.
Usinene ukamara.
Ikiwa Ruto, hata ikiwa UK ambaye ni rafiki yangu president wa leo, mimi nimemtangulia kisiasa. Hawa jamaa wawili kwanza walikuwa sijui Plan International huko, ati leo ndio wamekuja kutungana, alafu waseme huyu mwingine aendelee. No. Tuko pamoja? Hiyo ni ya first lady. Hii sijui ni nani. 3, 4, 5. Alafu mngoje zile za kuletwa kwenye bahasha kama ambaye na hata traffic pia anaangushiwa pia namna hii. Ngapi hiyo? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aongeze ujamaa. Na wao pia wakija hapa waambie mtoe kama huyu jamaa alivyotoa. Hatutaki kupewa kwa bahasha. Ngapi hiyo? 11, 2, 3, 4, 5. Jamaa. Na hii mifuko ya simiti nitanunua na nini mwenzenu? Basi wewe hiyo maneno umenipa mabilioni ya pesa. Ukiniambia Mungu atanipa, wallahi nakuambi kwanza mama nani. Hapo uliposema, hapo ndo kwangu mimi. Wao waache waende huko ugangani, waende wapi, sisi tumesimama na hao watu. Tuko pamoja? Hiyo ni ngapi Jo? 15. Jo. Kuna 6, kuna 7. Kuna 8, 19, 20. Na mwenga. Na 2, na 3, na 4, na 5, na 6. Aendelee ujamaa. Wacheni kudanganywa. Wacheni kina mama wa Vanga kuletewa maneno maneno matupu. Hizi kundi yenu mnataka pesa.
Na mtu akija akishika spika hapa mwambieni pesa, vyuma. Ati juzi kule amepungukiwa na pesa kwa Kikoneni sijui wapi, na sema wapi vyuma, tuongeze vyuma. Safari hii wacha tumalize, kesho mtaona waheshimiwa wakiwa hapa. Tunakuja kudiskasi mambo yao. Na yule mtu nimemtuma, tafadhali weka hiyo simu yao, wameweka yangu wanachukua. Mimi nimewaambia fulani na fulani wakiongea, wekeni, nataka wajibu hii maneno, alafu ndo tutajua na mtasikia. Maana wao wengine wameona labda sisi sio saizi yao, si saizi yao kiumri, si saizi yao kicheo, na si saizi yao pia kimaisha. Kina mama wanataka pesa hapa, mnakuja kuwachezea chezea tu. Na ninyi kina mama, mambo ya pesa zenu sisi tunawachangia. Hii kupelekana polisi polisi sisi hatutaki. Mnasikia hiyo? Sisi tunawachangia pesa alafu tayari mnachukua na wapi na wapi. Mimi hapana kutaka kusikia kitu kama hiyo. Sasa hiyo imefika ngapi bro? 26. Wacha nimalize iletwe hii pesa ya traffic. Eh? Kuna pesa ya traffic imekuja hapa. Ngapi hiyo? 30. Eh? Jamaa, hiyo ngapi? Hapana, wacha hii niregeshe. Hapana, sio kuregesha kwa nini? Na bado zipo. Lakini si hizi ni mia mia. Sasa nataka kutoa zile jerojero. Si unajua jerojero? Zamani tulikuwa tunaziita jirongo zile.
Basi baba, inatosha.
Zile noti za 500 500. Na kama utani believe na kama utahesabu, uhesabu. Nasikia? But this one which I'm giving you right now is 50,000 Kenya money. That is 30. Then I add another one, 50, which will come 80. Are you with me? Huh?
Yes.
We are together. So I gave you 30. So I give you, oh, this is 20,000. I want to give you 50,000. It's here. Hii kina mama mtahesabu, lakini hii ni 50,000. Lakini mimi hapana nataka ufitina. Unajua ufitina nitaiacha namna hii, alafu useme ah, yeye kasema ni 50, kumbe sio 50, 50. So let us count together. Eh? Si ndio sasa? Ili mkiondoka ujue yule jamaa amefanya. Sio niwapatie maneno na nisiwape mbesha. Hii inaitwa mbesha, inaitwa vyuma. Ama mnasikia vibaya nimeshika maiki sana nende zangu. Pengine mnaumia. Kwa sababu kuna wale wengine ambao wameleta malaki zao wanasema wewe ataondoka saa ngapi na sisi tutoe zetu. Sawa? My friend. My friend.
Shika maiki.
Hapana, nakupa mbili mbili. Ushike. Mbona msemi basi na nyinyi? Mbili. Hey, ziko tatu hizi baba. Nne. Shika wewe useme uko usema tu. Ngapi hiyo?
6, 7, 8,
Uliza zinatoka wapi? Kama wewe huna moyo wa kutoa, wenzako hawako hivyo. Na safari hii kina mama wa Vanga na waodia Vanga hawatodanganywa. Hawatodanganywa kuchukuliwa hapa mpaka Ukunda mkashinda na njaa. We. Hey. Ngapi hiyo?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Unajua zimeshikana, zinatoka kwao jikoni. Sasa jamaa anauliza zinatoka wapi? Zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiye anayenipa, sio yeye. Nasikia? Na kama na taswishi na pesa yangu, masaidia na wajua, akapiga ripoti aseme yule jamaa anatoa pesa wapi? Wewe nafikiri akisema, maana alikuwa anasema namna hiyo ili makusudi nisiwapatie, but nitaendelea kuwapatia.
Pesa 17.
17.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, tuko 38 mzee.
30.
Na 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Vigelegele, vigelegele.
Mmekubaliana na mimi? Wajua ningezitoa asema kidude kile tu jamani shilingi 50,000. Lakini sasa mmeamini hamkuamini? Mmeamini hamkuamini? Haya, haja hapa mtu aruke aruke hiyo pesa hiyo. Leo zimeletwa nyingi.
Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu.
Tuko pamoja. 100,000. Ile ya wale jamaa tano tano wao, hiyo ni yao, nimewalipia. Na ile 20 ya mama ni yake, na mimi nimesema nimetoa 80. Wale jamaa wakiongeza zao, kama atatoa 5 mfanye sasa ametoa 10. Uko pamoja? Sawa sawa. Mimi ukinisema usiniseme, I don't care. Bora Mungu tu. Upo? Sawa. Na nyinyi walimu. Unajua kawaida yangu walimu.
DJ na DJ.
Sijui imebaki. We. Sababu ya Mungu, hakuna uwerevu wa kutafuta. Hakuna uwerevu wa kutafuta. Uwerevu wa kutafuta uko kwa Mungu peke yake. Hata hivi unavyoniona hivi, Mungu akitaka kusema we utarudi hapa, utarudi sasa hivi. I believe that. So sifanyi kwa nimekuja kuonesha, nafanya nataka muendelee. Si kuendelea na 5,000 5,000. Tuko pamoja? Haya walimu, na nyinyi mchukue yenu 5,000 hii itawasaidia. Maana matoka mbali, wewe sijui watoka Mkongani, sijui watoka wapi. Hiyo 3, hiyo 4, hii 5. Huyu jamaa ananipiga picha tu na wewe kula mkuki huo. DJ na wewe kuja chukua mkuki na wewe.
Shilawadu nyie, Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu.
Kula mkuki huo. Sawa. Waambie waulize jamaa anatoa wapi. Na sitaki kusema mengi kwa haya machache. Asalamu alaykum.
Haya, asante sana Mheshimiwa Yusuf.
Thank you for watching. Drop a like, leave a comment and don't forget to subscribe. Asante.